Jina naitwa Gaudencia Bahati Kwiligwa, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo cha elimu ya biashara. Ninasomea Bachelor Degree in Accountancy. Ukiachana na wanafunzi, mimi pia ni mfanyabiashara ambaye nina deal na kuuza accessories za nywele na urembo wote ambao una deal na nywele kama hair bonnets, hair scrunchies na headbands. Nilifahamu CBE Incubation Novemba 2022 katika wiki ya convocation, ambapo niliona wanafunzi wa hapa chuoni wamedisplay bidhaa zao katika ile wiki. So mimi nilikuwa interested kujua kwamba wao wamepitia protocol zipi ili kuweza ku display zile bidhaa na zionekane na wanafunzi na walimu wengi na walimu hapa chuoni. Kwa katika ile procedure nimekutana na CBE Incubation ambapo naweza kufuata procedure zote za registration na mimi nikawa member wa CBE Incubation. Kwenye kujisajili pale kwenye process kuna kwanza kuna form, Google Form zile niliweza kutumia Google Form na mwalimu ambaye alikuwa anahusika na hiyo program, Dr. Mwalukasa. So ile Google Form inakuonyesha kwamba uelezee jina lako, registration number, unasoma kozi gani, na unaelezea short description kuhusu biashara yako na kitu unachokifanya na kwa nini unahitaji kujiunga na CBE Incubation. Katika lesson ya kwanza niliyojifunza nilivyojiunga ilikuwa ni mambo ya branding. So jinsi ya kutumia mitandao, kwa sababu kwa sasa hivi watu wengi wanatumia mitandao kwa ajili ya kufanya biashara zao na ni rahisi zaidi. Kwa hiyo tulijifunza jinsi ya kufanya advertising kwa kutumia Instagram sponsored ads na pia jinsi ya kuwafikia wateja, yaani kuhandle customers kwa kupitia social medias kama Instagram na maybe TikTok and WhatsApp kama hivyo. Lakini hasa ilikuwa ni kuadvertise kupitia zile sponsored ads ambapo tulifundishwa jinsi ya kulipia zile advertising na ziweze kufikia watu wengi. Hilo lilikuwa ni somo la kwanza, lakini pia tulijifunza mambo ya market research kupitia business model canvas. Pale kuna baadhi ya maswali ambayo yanakuguide wewe kuweza kujua ni kitu gani utahitaji kukifanya katika biashara yako, ni jinsi gani utaweza ku handle your competitors, jinsi gani utaweza kumanage transactions zako katika biashara. Na pia kitu kingine nilichojifunza ni mambo ya pitch deck. Pitch deck ni presentation ambayo inamguide mfanyabiashara kuweza kupresent biashara yake kwa investors na partners. Pale inaelezea, una introduce kwamba ulianza vipi biashara yako, kwamba kulikuwa kuna problem au kulikuwa kuna inspiration yoyote. Unaelezea maybe unaelezea information kuhusu product ambayo unayofanya ili investor aweze kujua au partner. Unaelezea pia problem unazokutana nazo, unaelezea your competitors na jinsi unavyowahandle, unaelezea challenge unazokutana nazo kwenye hiyo biashara na vitu vingi kama hivyo. Kitu cha kwanza, manufaa niliyoyapata kupitia CBE Incubation. Cha kwanza kabisa ambacho kinani benefit mimi mpaka saa hii ni incubation spreadsheet. Kwenye incubation kuna spreadsheet ambayo inamsaidia mfanyabiashara kuweza kutrack data zake zote kuanzia anapoanza kumanufacture bidhaa au kuuza bidhaa mpaka anapomaliza ile bidhaa. Kwa pale unaweka maybe starting capital, unaandika manunuzi yote na gharama zake na sales zote. So at the end of the day pale ile spreadsheet inakupa summary na ina display kila kitu kuhusu total ya expenses zote ulizotumia katika ule mradi au hiyo biashara. Inakuonyesha your personal use, kwa sababu pale kuna percentage ambazo umeziweka kwa ajili ya reinvestment money ambayo itarudi kwenye biashara. Money for personal use, pale kuna some percent ambayo unakuwa umejiwekea for personal use. Gross profit pia inaonyesha, so hivyo yaani inakusaidia uweze kufocus jinsi Kuikuza biashara na kuiendeleza biashara. Kabla ya incubation nilikuwa naifanya biashara kikawaida sana, nilikuwa natumia hizi local method actually za kuapproach wateja, unajua ile one to one, na yani nilikuwa natumia nguvu nyingi kuweza kumapproach mteja instead of kuproduce, just natumia akili nyingi katika kumapproach mteja. So after incubation niliweza kujifunza hizo advertising, kwa hiyo ikawa mimi rahisi zaidi kuwafikia wateja. Mpaka sasa hivi nina uwezo, ninasambaza bidhaa mikoa yote Tanzania na nchi jirani kama Uganda na Kenya. So hiyo ni moja ya benefit kubwa sana, kama niweza kugrow na kufikia wateja mpaka Kenya na Uganda. Nachoshauri wanafunzi ni kwamba kulikuwa kuna fursa yoyote hapa chuo na unaona wewe itakubenefit, kwamba wewe ni mfanyabiashara au uko kwenye mambo ambayo yana engage na kitu ambacho unatamani wewe kufanya, ni bora ufanye, yani ufuatilie zaidi process kama kuna procedure, ili uweze kujiunga na maybe hiyo program ili iweze kukusaidia kufikia malengo. Usiangalie kwamba kwa muda huo utabenefit kitu gani. Unajua wanafunzi sisi tunapenda ile okay, nikijiunga labda na incubation, kwani kuna hela au kuna prizes ambazo utapewa? Yani tunaangalia ile yani manufaa ya mwanzoni instead of knowledge. Kwa mfano kwenye incubation pale inahitaji kama wewe kweli ni mfanyabiashara na unahitaji kitu fulani, inabidi uwe mvumilivu, uweke akili yako katika kupata yale maarifa unayopewa pale. At the end of the day utakuja kuwa connected na watu wengi na utafahamu vingi. Hata funding unaweza ukapewa kupitia incubation kwa sababu ya uvumilivu wako na commitment. Umeambiwa weekly tunakutana mara mbili, uwepo pale kwa ajili ya kujifunza. So ninachowashauri wanafunzi kwenye fursa kama hizi, wawe kimbelembele katika kujua na kufahamu, kwa sababu itakuja kuwasaidia hapo baadaye au katika kipindi ambacho anasoma, kwa sababu unakuta kwenye kipindi maybe cha convocation pale kulikuwa kuna watu ambao wanadeal na mambo ya incubation, lakini wanafunzi tu watafika pale watauliza tu kwamba hii inakuwaje, unawaelezea, lakini at the end of the day hauoni hata mtu mmoja. Unakuwa umebakiwa labda watu saba tu labda wako serious au watano ambao wako serious na wanataka kujiunga na incubation, lakini wale wengine wote unakuwa na listi kubwa ambao watu wamejoin, lakini they're not committed. In case kwa mtu ambaye anahitaji bidhaa zangu mimi na kuona biashara ninayoifanya, platform kubwa ninayoitumia na wateja wangu wengi ni TikTok kwa jina la gide_ix35, gide_ix35. Napatikana Magomeni Kagera. Kwa hiyo ukiingia kwenye TikTok unaweza ukanipata. In case kama mtu hana TikTok, pia anaweza akatumia Instagram kwa jina hilo hilo la gide_ix35. Kwa hiyo pale utakutana na information zote kwenye bio kwamba nauza kitu gani na namba za simu. Pia unanitafuta, niko Magomeni Kagera. So na inspire wanafunzi wote ambao wanatamani kuanza biashara, kwa sababu ni biashara ambayo unaweza kuanza mtaji mdogo na ukaukuza na kupata faida kubwa. Kwa karibuni sana.